Na mtazamaji, makundi ya waandamanaji wa Azimio la Umoja hadi sasa wamekamatwa huku maandamano yanayoendelea dhidi ya serikali yakizidi. Kutoka kwa vyanzo vya kuaminika vya habari, makumi ya watu wamejeruhiwa huku mtu mmoja akiripotiwa kupigwa risasi. Miongoni mwa viongozi wa Azimio wanaoonekana kuwepo mashinani kufikia sasa ni pamoja na Seneta Edwin Sifuna, Junet Mohamed, huku kiongozi wa walio wachache katika Seneti Stewart Madzayo, Opiyo Wandayi na Amina Mnyazi wakiweza kukamatwa au kutiwa mbaroni hadi wa sasa. Muda mfupi uliopita, polisi pia wamemkamata aliyekuwa spika wa bunge la kaunti ya Nakuru Joel Kairu pamoja na mwenyekiti wa ODM Bernard Miruka. Wawili hao walikamatwa wakichochea Wakenya kujiunga na maandamano yanayoendelea. Kufikia muda huu, Raila Odinga na mgombea mwenza wake Martha Karua hawajaonekana bado. Waandamanaji hao bado wanatumai viongozi wa Azimio watajitokeza na kuungana nao huku wakipinga gharama ya juu ya maisha na serikali ya William Ruto. Awali Raila Odinga alikuwa ameeleza kuwa yuko njiani kujiunga na maandamano, lakini saa 3 baadaye hajaweza kuonekana. Kwa taarifa zaidi bonyeza kiboksi hicho kwenye skrini yako na uweze kusubscribe katika chaneli yetu hiyo mpya.